Mara baada ya kuwasili mkoani Mara, makamu mwenyekiti wa CCM Bara ambaye pia ni mlezi wa mkoa wa Mara anasimikwa uchifu wa kabila la Waikoma hapa wilayani Serengeti mkoani Mara, kisha kupewa jina la Chifu Marasi, ikiwa ni kutambua mchango wake na utendaji ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Wakati ukitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ukiona kuna jambo limetokea, hususan wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, utaita viongozi wako na wanachama, utazungumza nao ukiwa umevaa haya mavazi ya Kikoma, wala sio nyeusi, lakini nimekupa rangi ya Mwafrika ya Mwikoma aliyokuwa aidha akitafuta haki zake kwa kutumia hekima na busara aliitumia. Naomba upokee. Kihistoria ndiko ambako baba wa taifa wakati ule akitafuta uhuru mwaka 1958 akiwa kwenye chama cha Tanganyika African National Union TANU, ndiko alilala bila kuogopa wakoloni.
Baada ya kusimikwa uchifu, makamu mwenyekiti wa CCM Bara ndugu Abdulrahman Kinana akatoa neno kwa wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika kijiji cha Rubanda wilayani Serengeti mkoani hapa ambao wamejitokeza katika mapokezi yake.
Wa Ikoma. La pili, nawashukuru kwa heshima mlionipa ya uchifu. Uchifu unaenda na mambo mengi, unaenda na busara, unaenda na kuongoza watu vizuri na kutenda haki. Na mimi niwaahidi kwamba nitatenda haki, nitatumia busara katika kusaidia chama changu, lakini vile vile katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo wanayoyataka.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, nasimama mbele yenu kwanza kuwapongeza sana kwa kujitokeza kuja kumpokea hapa na kuweza kumfanya pia amekuwa chifu. Uchifu huu ni jambo ambalo ni la kitamaduni na ni jambo jema, ni jambo la kutambua uwezo wa mtu na jambo ambalo analifanya. Nawashukuru sana kwamba mmetambua uwezo wa
Musa Makari, Channel 10, Mara.